Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hajapata neema ya kuwa Waislamu, tunasalimu kwa salamu za Mwenyezi Mungu, salamu za Kiislamu, salamu za manabii za kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yani amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na rehema zake na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Na leo ni siku nyingine, siku ya Jumapili, tukijiandaandaa hapa katika kuendelea ama kuelekea katika dawah mashinani, kuwatafuta ndugu zetu Waislamu waliosilimu wanaishi wapi, na wasiokuwa Waislamu pia waweze kuuliza maswali iwapo watakuwa na maswali kuhusu Uislamu. Na sisi pia tutakuwa na fursa ya kuweza kuwauliza, kuweza kujua imani zao, wanaamini nini na tofauti yetu sisi na wao hasa ni nini. Pamoja nami nimeandamana na imamu wa msikiti wetu wa Mkoroaini, Sheikh Said Juma, na vile vile kuna ustadh pia ambaye anafundisha madrasa naye yuko hapa, ambaye jina lake anaitwa Haji ama Haji, sijui ni Alhaji au majina yamefanana, Haji na bado na Alhaji, hakuna Alhaji, Haji.
Ni haji.
Okay, inshallah tajua maana yake baadaye. Na vile vile mzee wa kazi tuko naye hapa, ukimwona hivyo mashallah, ndevu zimejaa silver, ina shine vizuri
Dalili ya hikma.
Dalili ya hekima. Maana baadaye ikifika kwenye maandiko nitakupa maandiko. Ukimwona mwenye hizo silver, iwapo atapatikana katika njia ya haki, anastahiki heshima ya hali ya juu sana.
Kwa sababu
Sababu ndo hivyo hivyo maandiko bado.
naam.
Kwa hivyo mzee wetu Sheikh Yusuf Muhammad, wengi mnamfahamu na mnamjua, ni mwalimu wetu, tumejifunza mengi kutoka kwake, na vile vile hata yeye pia upande mwingine sisi tunakuwa walimu wake. Sio kasema tu ndo unatusomesha sana. Maana mimi si ndo nilifundisha kuweka scratch card kwenye simu
Kabisa.
Inshallah mpenzi mtazamaji, nimefundisha mengi mpaka kwenda mtandao Unazidi kujifunza inshallah.
Na bado najifunza.
Bila kupoteza muda tunaandamana pamoja na ndugu zetu wengine, vijana wa kusilimu, tukatafuta na wazee wetu wako wapi, na inshallah andamana nasi ili tuweze kunufaika pamoja.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena salamu kwa wingi. Tumefika sehemu, tuko katika sehemu za Maganjo bado. Tumekuja kumtafuta kwanza mzee mwingine hapa ambaye wengi wanamfahamu, Sheikh wetu, mzee wetu, tumuite Sheikh kwa umri wake. Alisilimu kabla ya Ramadhani na ni mzee ambaye ana umri zaidi ya miaka 70. Tunataka kujua na yeye vipi maisha yake tangu asilimu, kama kuna shida yoyote. Na sitaki niseme sana, imam pia aseme kitu kidogo kabla sijarudi kwa mzee inshallah. Na hapa kuna mzee Yusufu vile vile. Kuna maswali mengi tunaendelea kupokea kwenye simu zetu, inshallah tutakuwa tunayajibu moja kwa moja au swali moja baada ya jingine inshallah. Na vile vile tutaweza kupokea maswali kutoka kwa wengine wasiokuwa Waislamu inshallah. Kwa hivyo imam, kwanza ongea na Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa nashukuru Allah kuweza kutupatia fursa hii ambayo ni fursa nzuri sana na nzito katika maisha ya kibinadamu, fursa ambayo kwamba sio ya kawaida, Baada ya kuwa leo ni siku yetu ambayo kwamba tumeipanga moja kwa moja ya kuweza kuwatembelea ndugu zetu ambao kwamba walijiunga na sisi katika dini hii ya Uislamu, na vile vile tunaitumia fursa hii pia kuweza kuwaeleza ndugu zetu ambao kwamba nao si Waislamu pia waweze kujua ni nini maana ya Uislamu au tofauti ya Uislamu na ile dini nyingine ambayo si Waislamu, tofauti ni nini? Yaani nini tofauti baina yetu sisi na wao? Hilo ndilo kubwa ambalo kwamba tunaendelea nalo. Hapa tuko na mzee wetu, nafikiri katika huu msikiti kwa wale ambao kwamba wameweza kujiunga na sisi katika Uislamu, labda huyu ndio mzee ambaye kwamba umri wake uko juu kuliko wale wengine, kwa sababu wengi ilikuwa ni vijana wa shule, bado wako shule, au ndio walikuwa tuna idadi kubwa zaidi, lakini wazee, huyu mzee wetu ndiye ambaye kwamba aliweza kujiunga na sisi. Kwa hivyo leo tumeamua tutoke guu mosi guu pili mpaka kwenye makazi yake, tuweze kujua hali yake, anaishi vipi na anakaa vipi na vipi muamala wake baina yake yeye na wale ambao kwamba si Waislamu, kwa sababu anapoishi ako pamoja na wale ambao kwamba bado hawajajiunga nasi katika Uislamu. Kwa hivyo tumekuja tuweze kujulia vipi anaishi na wao katika hali hii na katika mazingira haya, na pia tueleze ni nini changamoto zake ambazo kwamba anakutana nazo kuanzia aingie katika dini hii ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu zetu pia tunawaomba tuandamane nasi katika msafara huu ambao kwamba tunaendelea nao kwa sababu ya da'wa, kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atatuchukua, ili tukiondoka katika ulimwengu huu tuwe hatuna dhima tena inshallah. Tukiwa hapa alhamdulillah, kama nilivyoambiwa, tuko na Sheikh Ramadhani na vile vile tuko na mzee wetu ambaye ndevu zake ziko silver, maana zilitoka hata kwa white, sasa zikienda katika kala nyingine, na ukiziona moja kwa moja utajua hiyo ni hikma na mawazo na busara ambayo kwamba yamejaa. Lakini pia akizeeka sana pia unajua Mwenyezi Mungu anasema wama nu'amiruhu nunaqisu fil khalqi. Pia mkiona amekosea mahali ameteleza, mwelewe ya kwamba ameanza kupunguzwa mambo fulani, ndio saa hii kutembea pia ni shida. Hiyo ndio hali, na tuko na Ustadhi Haji hapa pia vile vile kashika kitabu cha Qur'ani ambayo imeandikwa katika lugha ya Kikikuyu, sioni kama anaelewa, lakini alhamdulillah vile ameishika kuonekana kuna moja ama lingine analijua inshallah. Vipi mzee wetu? Salamu alaikum.
Naitwa Qurani.
Naam. Sheikh Ramadhani inshallah ongee tena na mzee wetu inshallah.
Naam, tunaendelea vizuri na mzee wetu, kwa kuwa kutokana na labda sio mfasaha kwa lugha ya Kiswahili, huenda labda atachanganya kwa lugha zote, Kiswahili, Kikuyu, lugha yote ambayo unaelewa. Rũthiomi rũrĩa ũngĩhota kwaria naruo naja.
Kama Swahili tu, Swahili.
Kiswahili ni sawa?
Sawa.
Sawa. Sasa uanze tu labda kwa kufahamisha wale wanaotazama majina yako kamili. Unaitwa nani?
Isaka
Isaac nani?
Kanyi.
Isaac Kanyi. Sasa mzee Isaac, wewe umezaliwa, unaishi ama umetoka sehemu gani? Maana hapa ni town kidogo.
Mimi hapa mimi natoka pande ya Kikodi.
Gikondi. Tangu usilimu umeonaje Uislamu?
Ni yale iko mzuri sana.
Kwa mzuri.
Baada ya kupata ugonjwa mtoto wangu na nikija hapa nikashika mambo mengine kichwa yako.
Unasema kuna mtoto wako alifariki juzi.
Alifika tukamzika.
Alikuwa ni wa kiume ama wa kike?
Kiume.
Mwenyezi Mungu akupe subra katika wakati huu mgumu. Sisi watu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo mzee wetu Isaac ndiye huyu, kabla hajasilimu alikuwa anaitwa Jeffrey. Na mzee wetu unatakiwa uwe unakuja msikitini mara kwa mara. Kwa sasa hivi unafanya kazi gani?
Hapa ilikuwa nafanya kazi ya kuuza supu. Kuuza supu tu hapa. Lakini mambo ya supu ija kidogo. Sasa mimi nakaa hapa bila kazi.
Huna kazi kwa sasa?
Sina kazi hata kidogo.
Na una survive vipi? Unaishi vipi bila kazi?
Ina kwamba kwa rafiki yangu kama vile nipe madisi nifike nikule. Saa ingine nikaenda kwa yule mzee. Ile tulikuwa nakaa hapa kazi. Nilikunywa chai huko nikarudi mpaka hapa. Baada ya kulala nilala hapa kwa hii nyumba tu.
Unaishi hapa ndani?
Nikienda nyumbani nikarudi mpaka hapa. Wakati ile tu tulipata ya kufungua kazi tutafungua tu. Kwa hivyo hakuna maneno ilifanyika, ni shauri ya pesa nakosa. Kama wewe tusomee tuko tu. Mungu yuko tu.
Akaniambia kaa tu bila kwenda nyumbani. Mimi hata nikienda nyumbani ninarudi mpaka hapa. Na huko nyumbani kuna baa.
Nyumbani hakuna ubaya.
Ni kutoka mtoto wake kununua kashii sasa haya kwa Mungu ni mingi. Aliwacha vijana viwili tu.
Ameacha vijana, watoto wawili, wajukuu zako sasa.
Watoto wawili.
Aha. Na hawa wajukuu vipi, mwai kuambia wawe Waislamu au kwamba Uislamu ni dini nzuri?
Waislamu hata ikienda maana Nairobi ile vile tunakaa hapa.
Sawa sawa. Kwa hivyo huyu ni mzee wetu Bwana Ishaq, na kama mnavyoona anajitahidi sana kuelezea kwamba alipata msiba wa mwanawe, na ndio maana kuna siku kadhaa hajakuja msikitini. Pia tulikuwa na wasiwasi, mbona mzee hatumuoni, lakini tunashukuru tumeelekezwa mpaka sehemu anakoishi. Na kama tulivyoeleza juzi katika wiki iliyopita ni kwamba jambo la muhimu baada ya watu kujiunga na dini ya Uislamu ni kufuatilia kuona kwamba wanaishi Kiislamu na vile vile dini wanakuwa na ile imani, yani pia tunaonesha kwamba ni ndugu zetu, sio kusilimisha na kumwacha mtu bila kufuatilia dini yake. Kwa hivyo mzee, tunafurahi kukuona bado upo, na vile vile tuna mengi tu ambao tumekuandalia inshallah, na sijui una lipi la kusema labda.
Mimi niko tu. Ndĩ na ũndũ ndingiuga no njokie ngatho nĩguo mwaka kũndora kũrĩa njikaraga. Atĩ anao matikĩrĩ. Njikaraga gũkũ ndonaga mũndũ akũndeithia akandeithia akahe kanyamũ ga kũruga mũthenya ũcio mandis mbiaci kwa mũthenya nĩkuo thiaga gũkĩra rĩmwe hwaĩ-inĩ endaga mbeca.
Mzee anasema kwa kuwa amekuwa na mtihani wa kufanya kazi kibarua na pia umri wake pia umesonga, amekuwa na mtihani wa kupata riziki, yani amekuwa akisaidiwa na ndizi, viazi na pia huenda kwa mzee rafiki yake kupata kiamsha kinywa, chai. Kwa hivyo inshallah tutazidi kuwa support wale ambao ni wazee na wale ambao labda kuna Waislamu wana uwezo wa kusaidia saidia ndugu zetu. Sisi wenyewe hatuna uwezo, lakini tunaamini kwamba kupitia chaneli yetu wengine wenu watafaidika inshallah, kwa kwanza biashara ndogo ndogo, na vile vile tunaona kama kanzu, ulipata kanzu smart
Smart nini? Unaona hata safi, hata safi, hata kofia unaona vile nakaa.
safi, naona hata kuna kofia nyingine pia tutakuongeza zingine kadhaa, huo unabadilisha hata inshallah utapata nyingine.
Hata hapo nitaka ingine. Kwa hivyo sina makosa kidogo. Mimi mtu wa Islam kutoka ile sema mimi mtu wa Islam.
Ndio
Nikatoka kwa Eid
ulitoka kwa Eid Independent ukaja katika Uislamu.
Independent. Kwa kutoka zamani nilikuwa napata kanisa ya kuingia, lakini wakati niona kanisa ya kuingia nimefurahi sana.
Ndio. Pia naona kuna wengine sio Waislamu wanachungulia chungulia, labda vijana, niongee na vijana, hata akina mama nitaongea na nyinyi polepole.
Wana Waislamu.
Namba weze karibia hapa. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Cyrus Mwangi.
Cyrus Mwangi. Wewe ni Mkristo ama ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Leo umeenda kanisani?
Sikwenda.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu nyumbani tu nimekaa. Naam.
Labda ungependa kuwa Muislamu?
La hasha.
Utaki. Kwa nini hutaki kuwa Muislamu?
Kwanza nifikirie maneno yangu, lakini nawapenda Waislamu kama ndugu zangu. Lakini si kwanza nifikirie kama saa hii mmenivutia sana, nimewapenda sana, lakini mimi mwenyewe niende kwa nyumba yangu ya mi, yani nifikirie mi peke yangu, nikae hapo hivyo nifikirie. Kwa saa hii mimi naweza sema saa hii ningekuwa Muislamu saa hii. Sasa hivi juu nimewapenda sana, hivyo tu. Mi sina la ziada, mi sina lingine naweza sema ndugu yangu.
Alafu unaonekana kama umekunywa kunywa ile maji ile mnasema Yesu alibadilisha kwenye harusi.
Sijakunywa.
Ngoja kidogo. Kuna mwingine hapa. Brother, unaitwa nani?
Huyu ndugu yangu bado.
Mimi naitwa Francis.
Francis. Kuna siku nilikuona msikitini
Eh,
tena wakati wa Ramadhani,
ya nilikuwa huko.
na ulikataa kuingia ndani kwa sababu ulisema umeonja onja. Huwa mnasema ati damu ya Yesu.
Mimi nilisema sitaingia huko juu nilikuwa nimeoja kidogo. Eh.
Na leo pia umeonja.
Pia saa hii nimeoja.
Sasa unaonaje uache kuonjaonja sana hii kitu haramu haramu, uwe Muislamu, uwe unakunywa maziwa na maji na soda?
Lakini
Mimi ya kwamba yangu mimi naweza kuwa Muislamu. Lakini sio sahi ati juu sahi unajua nimekunywa. Lakini uanga mnanivutianga sana. So mimi inafikanga, lakini kuna kitu moja tu ilinishida. Yenye nilisikia. Mimi nikikuwa Muislamu, mimi ni mtu wa kuguza hapo hapo hapo. Si kuiba kitu ya mtu, lakini kuguza hata kama ni mwanamke. Yaani tuseme mambo ya mwanamke. Mimi ni mtu wa kwenda hapo, naenda pale, naenda pale, unaenda hapo.
mtapeli huyu. Mtapeli huyu ndugu yangu.
Yaani wewe huwezi kusilimu kwa sababu unasema kwamba wewe ni mtu wa wanawake.
Sasa mimi yangu ya niliona hapo ni ngumu kwangu. Hata sasa hivi ningekuwa tu Muislamu, lakini kitu yenye ilifanya nikosee nikasema sasa kama sitaguza hapo hii.
Mzee Yusufu, naomba uje na hiyo Biblia na Qur'ani kwa sababu anatakiwa maandiko kidogo huyu.
Biblia. Hadi mko na Biblia.
Tuko na vitabu vyote hapa, hata ya Kikuyu nini.
Zinakuanga tatu.
Na ndio maana
Zinakuanga
Sasa huyu shida yake anasema shida kubwa hataki kusilimu kwa sababu yeye ni mtu wa wanawake. Hawezi kaa bila kushikashika wake za watu. Sasa kwanza tumwanzie na Qur'ani 17. Anza na Qur'ani 32, 17:32 Qur'ani, mfungulie. Mpe mzee Yusufu. Acha usomewe.
sawa.
Haji, sijui kama unamuona mzee Yusufu hapa.
32 nasema hivi baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tunasoma katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu kisichokuwa na shaka, nasema hivi 32: wala msikaribie zina, hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa.
Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema zina odharia.
zina ni nini?
Wacha tu.
Oh, ni gutharia.
Ni udharia.
Yaani Mwenyezi Mungu anasema wala msikaribie nini?
Zina
Kwa sababu ni njia mbaya na ni uchafu na ni njia mbaya.
Mbaya.
njia mbaya.
Sasa si unajua ukiwa unaguzaguza hivyo unasema unaguza wake za watu, unaenda hapa na pale, unaweza ukaokota maradhi na vile vile Mwenyezi Mungu akakasirika na wewe.
Naam.
Na kama sio bibi ya mtu, hii kuna shida hapa.
Hebu ngoja ati kama sio bibi ya mtu
Kama sio bibi ya mtu, tuseme mimi niko na bibi saa hii. Niko na bibi kwa nyumba. Na naweza guza ingine, lakini hata kama si ya mtu mwingine.
ni ya nani?
Sasa unajua tunaweza patana na kasichana nikadanganye.
Msichana wa nani?
Sasa tutasema ni wa baba yake.
Okay, asante sana. Wewe umeoa.
Mimi nimeshaoa.
Na sasa umeoa, una mtoto wa kike?
Niko na kijana.
Sawa. Kwa mfano una mtoto wa kike, ungehisi vipi ama ungesikia vipi ukiona mwanaume mwingine anatoka kule alikotoka na kuja anakuchukulia binti yako anazini naye?
Hapo
Ngoja kwanza nijibu mimi kwanza.
siwezi sikia, naweza sikia vibaya.
Kama unaweza sikia vibaya, mbona wewe unataka ushikeshike watoto wa watu?
Kuna venye, wacha nikuulize. Kuna venye naweza kuwa tu niko na bibi lakini nataka kuguza ya mtu mwingine.
Kwa nini?
Sijui naweza
Uko na kiu?
Wewe kwanza, wewe dini gani wewe?
sharp.
Subiri kwanza, wewe dini gani Francis?
Mimi ni Mkristo.
Katika Ukristo mnaruhusiwa kuguza bibi za watu?
Si ndio?
Zi.
Ha?
Zi. Hamna.
Hebu ngoja kidogo, ha?
Hamna. Hakuna.
Ngoja kwanza, narudi kwako. Narudi kwako. Madamu usipotee. Usipotee, njoo. Sasa hivi huyu amekimbia. Ngoja kwanza niongee na huyu ndugu yangu mwingine hapa. Anataka kuuliza swali. Kwanza tufahamishe majina yako.
Mimi naitwa Richard Rito
Richard.
na kwetu ni hapa Nyeri, na mi Mkristo Mkatoliki, na parokia yangu ni St. Andrews ya Kaja. So kuna swali tu nilikuwa tu nimesikia mkiongea mada ingine hapa mkiwa na huyu kijana, na ndio nilikuwa nauliza, hata nikiwa Mkristo bado mimi msee, mi nakuwaga mthuri wa kiama, mthuri wa kiama, you know.
Elder, ile Council of Elder.
No, I'm not an elder, but I'm among the member.
Okay.
Eh? Ũguo rĩ, I hope mna understand Kikuyu.
Tuna understand, lakini kuna wengine pia ambao watakuwa wanatazama hawaelewi.
Swali kwanza nilikuwa nauliza, ukisilimu na ukiwa Muislamu, kuna shida ya mtu kuwa na wake wawili ama wake wengi?
Hapana. Kwanza leta Qur'an tumjibu. Nitakujibu na maandiko. Qur'ani sura ya 4 msomee aya 3. Sura ya 4 aya 3 usomewe na shekhe wetu hapa anaitwa Yusufu Muhammad.
Sura ya 4 aya ya 3 tunazungumzia.
Ndugu yetu, unajua amesikia huyu Francis hapa alisema hawezi kaa bila kuguzaguza.
Anataka Ndio.
Kwa sababu kanisani ameambiwa akae na mke mmoja kama taa ya pikipiki.
Na ndio tunakuja huko.
Lakini hawezi kuridhika na mmoja, huwa lazima adonoe donoe.
Aonje onje. Anaonja kama njugu.
Hasa ndugu yetu nafikiri hapo ndo ameinjika swali. Je, katika Uislamu ukisilimu unaruhusiwa kuwa na wake wawili?
Okay. Swali zuri tu. Tunasoma katika sura ya 4 aya ya 3 nasema hivi: na kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile
kutowafanyia
uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia wanawake uadilifu wanawake. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia uadilifu wawili, watatu au wanne tu.
Wanasherehekea. Yaani Qur'ani, hebu njoo kidogo pande hii bwana nani? Njoo kidogo hivi ndo.
Hata itikadi yetu ya Kikuyu inaturuhusu hivyo. Na lakini kwa Wakristo, mimi ni Mkristo, lakini sana sana inaweka mikakati ati lazima uoe bibi moja. Lakini kwa itikadi yetu kama Wakikuyu, mimi msema kama Mkikuyu na itikadi zetu za Wakikuyu tunaruhusiwa kuoa wanawake wengi, lakini ikikuja ni dini inasema you are not supposed kuwa na bibi wawili. Ndio maana sidwa hata kwetu katika Katoliki unaona hata mtu haoi, unasema ati father hawezi oa, na ni mtu kama mtu mwile mwingine.
Na vile vile kuna dada hataki kuolewa anajiita sister.
Anajiita sister ili hali hatujuagi, lakini tunasikiaga tu kwa social media, tunaonanga ile maneno wanafanya huko.
Nasikia father amevamia sister.
Aha, good. So my question was, na swali yangu ilikuwa kama nikisilimu kama sahi na bibi yangu asisilimu, kweli nitakuwa nimekamilika katika dini ya Uislamu?
Utakuwa umekamilika kwa sababu Aha, endelea.
Sijamaliza. Niko na bibi wawili, mmoja ndio huyu, mwingine ndio huyu.
Yaani mfano.
Mfano
Maana unajua karibu nao uguze, unaguza.
Naguza na kuguza si vibaya. Lazima uguze ili uelewe.
Hapo ndio nataka.
Napenda kuguza sana nyinyi.
Kuguza you have
Ngoja kwanza. Wewe, ngoja kidogo kabla utaniulize swali.
Hebu watoke nje.
Madam, wewe unapenda kuguzwa?
Nani
Kuguswa si baya.
Ukamuuliza na yeye kuguza.
Watoke nje kidogo. Wanasukumana mlangoni. Unaweza toka nje kidogo.
Unaulizwa.
Ngoja kidogo, eh?
Unaulizwa.
Na wewe unapenda kuguzwa?
Kuguzwa.
Sana hivi. Kwa mfano kwa mchezo kama uko na bibi hivi, mnacheza hivi, mna bwana.
Hapo sawa. Kwa mke wako ni vizuri kuguzana, ni sawa. Na, lakini sasa hapa mnaguzana kwa town hapa sio vizuri.
Na kwa town ndiko plot yangu iko. Naweza gusa. Okay.
Lakini sikuna hata kuna nyimbo moja ilikuwa Ngoja kidogo kabla uulize.
Nilikuwa nauliza.
Kuna nyimbo moja nilisikia nikipita sehemu nasema moka weneti mandathi yototiego totia.
Good. Nikuulize, pengine alikuwa anagusa wangu. Kwa hivyo alikuwa anagusa wangu. I don't believe naweza gusa mwenyewe. So
Lakini sio mwenyewe.
Swali yangu ni moja.
Acha uliza swali lake. Naam.
So, mimi ni Muislamu, ni silimu tu. Hebu sikizeni. Mimi ni Muislamu na silimu. Si ndio? Niko na bibi mmoja ama wawili. Wao si Waislamu. Nitakuwa mkamilifu kabisa katika itikadi ya Uislamu kweli?
Wewe ukisilimu na uamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na uamini na mtume wake Muhammad na ushike na swala na ibada zingine, wake zako hawa hawawezi kutoa kwenye dini, unakuwa ni Muislamu kamili. Lakini wale unatakiwa nao wapige maneno mazuri mpaka wakubali kufuata njia hiyo ya haki.
Na juu, hebu nikuulize, juu katika hii community yetu currently pale mambo iko, hata unaona hata kwa video, hata kwa TV unaona vile mambo inaelekea. Wanaume siku hizi hata wanapigwa, kwanza Wanyeri sana wanapigwa na Waembu.
Na hapa Nyeri kidogo na Embu na wanakata mpaka transformer.
Na Waembu. Na Waembu. Si uliona?
Charging system, si
No, listen, kuna kitu nataka kuongea na kuuliza. Ikiwa nakatwa transformer, ni volume yenyewe itakuwa imebaki. Nimwambie asilimu na mimi juu nimesilimu na nimekatwa transformer. So pale, yani vile mimi nataka kusema ni kuuliza, nasema namna gani?
Nimekuelewa.
Nataka kusema hivi. Sasa niko na mke, hata si wake, niko na mke na watoto wangu kama hawa vijana.
Ndio.
In fact hawa vijana ni vijana wangu hawa.
ni vijana wako.
Chwari hawa ni vijana wangu.
Naam.
Na wako na mama yao, wako pale kanisa ingine huko Catholic ama Baptist ama ASK hivyo. Lakini mimi nimeamua kivyangu. Nimeona itikadi ya Uislamu ni mzuri na nitazirimu. Sasa nitakubalika kweli? Lazima mtu aingie na familia yake kuko.
Unaweza kuingia peke yako. Hata kuna example nzuri, kuna ndugu yetu kijana wa mzee yule alimleta mkewe msikitini akasilimu yeye na watoto wake, lakini mume hakusilimu. Kwa hivyo yule mke ni Muislamu, na wewe ukitaka kusilimu peke yako ni vizuri usilimu. Kwanza uokoe maisha yako, kisha Qur'ani inasema na imamu atakupa maandiko kwamba okoa nafsi yako na watu wako na moto wa Jahannam. Kwa hivyo wewe ukipata nuru, ujue Uislamu ni nuru. Inatakiwa na wewe pia hiyo nuru waangazie familia yako, wapende Uislamu, wajue Mwenyezi Mungu ni nani, wavute wewe Waislamu.
Na wakikataa,
Lakini kwanza uanze wewe, huwezi kuwalazimisha wakikataa.
okay, wakikataa good. Na wakikataa
Ila nimeona watu wengi hapa wanaogopa kusilimu kwa sababu wanaogopa wake zao. Unaweza ukatandikwa.
hapana, sio hivyo, ngoja.
Kwanza huyu kerifo huyu.
Mimi yangu sasa, mimi yangu ni ya bibi.
Hebu kwanza niulize.
Yangu ya naogopa ni bibi.
Ngoja kidogo. Ati unasemaje?
Kuna haja nikudanganya. Yangu kuogopa ni bibi. Juu aliniambia wewe ukisilimu, wewe utatafuta mwanamke Muislamu.
Na kwani umesikia wameisha katika Uislamu wanawake?
Hata kama maisha sasa huyu mwenyewe nampenda hata kama hivyo.
Wanawake ni wengi. Eh?
Si unajua pia hii mwenye niko na yeye bado nampenda.
Hatuku tumemalizana, lakini sasa
Lakini siwezi slim kama bibi.
Anarudi.
Unajua kitu ni kujadiliana. Hata wewe ukiwa na bibi yako kwa nyumba lazima mjadiliane kitu.
Ni vizuri, lazima mshauriane.
Lazima umwambie hivi, akwambie kama ni hivi ni sawa. Sasa mimi naweza kuwa Muislamu na bibi yangu
Hata yeye si atakuwa Muislamu. Unajua wewe kwa mfano, subiri.
nasema ana kuna kitu kingine naweza kuuliza.
Ngoja kwanza. Wewe ukisilimu, Uislamu unajua utakubadilisha tabia zako.
Weka.
Kama vile umesema yeye ni mtu wa kuguzaguza. Unajua wewe ukiwa ni mtu wa kuguzaguza, ukiacha tabia ya kuguzaguza, hata mkeo atapendezwa na wewe, atakufuata.
Okay. Kuna swali naweza taka kusikia.
Kabla hujauliza, mama uko na swali?
Sina swali, labda niwashukuru kwa kutembelea.
Unaonaje usilimu?
Waislamu ni watu wazuri, nimeishi nao muda mrefu nikuje huku.
Usilimu, usilimishe uwe Muislamu mzuri. Naam? Naam.
Waislamu nawajua, nilikuwa naishi nao huku Kibera. Ni watu najua, ni watu wazuri, wakarimu, watu wana maneno.
na karibu. Sasa sisi
Na sasa msikiti umekuja tayari, umejengewa msikiti hapa, msikiti mzuri maridadi, kuna imamu, kuna ustadhi anasomesha watu wa kusilimu, watoto wadogo. Mbona usisilimu uje ufundishwe dini polepole hapo?
Sijakataa Uislamu, lakini hiyo muda ikifika, mimi mwenyewe nitajileta huku. Inshallah.
Tunamwambia mama awe Muislamu. Nataka Sheikh Yusuf, kuna swali lingine hapa, huyu mzee huyu
kwa nini unaepa hiyo swali yako?
anaogopa kukatwa transformer. Hebu ongea naye polepole kwa hekima inshallah.
Sijui unaona, na nilikuwa nauliza.
Naam, mzee wangu. Nikuite mzee sababu naona kidogo unanifikia. Umesema unaitwa nani?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Good.
Umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Richard.
Oh, Richard.
Lakini Richard ni jina ya Kisungu. Mi naitwa Ndelito Gisese wa Mwaniki.
Oho. Ni sawa. Ulisema una swali kabla halijapotea.
That's my origin.
Nishaelewa kabla halijapotea swali lako, maana ulikuwa unasema litapotea.
Swali yangu nilikuwa nauliza, sasa nimesilimu hivi na niko na bibi yangu hapa, yeye Mkristo.
Nataka uulize sasa. Ndio. Naam. Ndio.
Haya, nataka nadhani hata kila dini ama kila tunasemaje inakuanga na mpangilio wake.
Najua mimi nangojea swali ndio nikujibu.
Ndio maana nakwambia na swali inaendaga hivi mpaka inafika.
Naam. Haya.
Good. Sasa kuna vile kijana kama huyu anaweza kuwa na bibi na anaenda mna kama vile tunafanya wedding ama
Nakusikia.
unakuwa na wedding yako vile unabarikiwa huko.
Ndio.
Sasa niulize, nikitaka kama mimi nitake kufanya wedding ya Kiislamu, sasa nimesilimu na bibi yangu ni Mkristo, nataka tufunganishwe tukue katika ndoa.
Naam. Ndio. Naam.
Naweza fanya namna gani?
Swali lako ni mzuri. Yaani unauliza kwamba kama bibi yako ni Mkristo, ngoja kwanza, bibi yako ni Mkristo na wewe ni Mkristo, umesilimu.
Bibi yangu amekataria kwa good. Aha. Nimesilimu, hapana.
Ngoja kwanza, vile nimeelewa swali, umesilimu na unataka kufanya harusi na bibi yako, bi maana hata yeye pia amesilimu, si ndio?
Lazima akuwe amesilimu. Yeye amekatalia kwa Wakristo.
Huwezi fanya huwezi fanya harusi ya Mkristo na Muislamu, huwezi fanya hivyo.
Hapo ndipo nilikuwa nataka kuja.
Lakini kama mko kanisani, mlifanya harusi kanisani, mumesilimu nyinyi wote wawili, hiyo ndoa yenu inaendelea moja kwa moja.
Basi na niulize, anaweza silimu kidogo halafu arudi pale, anaweza kama vile tunafanyanga kama mtu ni mi kama Mcatholic.
Na
Hebu tuongee ukweli, mimi Mcatholic na bibi yangu ni Mbaptist, Protestant, ama Mfu Gospel.
Ama full gospel.
Ndio.
Tunafanya doa kwa Catholic, yeye anarudi kwa full gospel na mimi naendelea na kwa mimi nimesilimu, yeye afanye tufanye doa asilimu kidogo halafu arudi kwa Kristo, mimi niende na Uislamu. Inawezekana?
Oh.
Kile ambacho haiwezekani ni wewe kusema kwamba asilimu kidogo alafu arudi. Hiyo neno ya kusilimu kidogo ndio hakuna.
Ndio maana hapo nilikuwa
Ukiingia katika dini unaingia moja kwa moja. Ni kama vile sasa utaingia na sheria zote za huko.
juza oh.
Kama mke wako yeye unatakiwa arudi kidogo, hiyo haiwezekani.
Na yeye akitaka
Kama anataka kubaki huko abaki huko, lakini usimlazimishe.
na akikataa kabisa.
Kinachotakiwa zaidi sasa, nisikize vizuri, wewe kama wewe, ili mke wako akubali, ni wewe uonyeshe umebadilika. Umebadilika kuonyesha kwamba nilipoenda huku nimebadilika, nimekuwa mtu mwingine, mpaka yaone kweli mume wangu amebadilika na huku ni kuzuri. Lakini ukija na tabia zile zile ulikuwa nazo huko uzilete kule, kwa hiyo haitakuwa na tofauti yeyote. Ni kwanza wewe uonyeshe kwamba umebadilika.
Aha.
Kama hiyo ya kuonjaonja unasema uache, na vitu zingine zote, huwa unamtegemea Mungu peke yake.
Mimi si wa kuoja hoja, wa kuoja hoja tu.
Na ni mfano nimetoa, ni mifano nimetoa. Kwa hiyo bibi atajifunza kutoka kwako baada ya wewe kubadilika. Lakini ukiwa na hali ile mpaka huko huko hivyo hivyo, hataona tofauti. Unaona eh? Lazima aone tofauti kati ya wewe na yeye.
Na
Naam.
niulize, naweza kuwa mkamilifu kabisa nikiwa na bibi nimfukuze halafu nikae tu bila bibi?
Huwezi kaa bila bibi. Wanawake si 12 kama wale wanafunzi wa Yesu. Wanawake mbona wako wengi tu, tena wengi kuliko wanaume.
Oho. Kwa hivyo kwa Waislamu mtu anakamilika kiasi aje ili ukuwe Muislamu kabisa, lazima ukuwe na bibi, lazima ukuwe na you know?
Yeye akienda Sasa ili lazima uwe na mke ambaye atakuhudumia wewe. Kama hutakuwa na mke, utawatamani wake za wenyewe, utatamani watoto wa wenyewe, kwa sababu huna mke wa kukuhudumia. Lazima ukiwa na mke utakuwa umekamilika, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo huwezi kufanya nje ya mwanaume ukiwa peke yako. Si ni kweli?
Na
Kama hayo unang'ang'ania kuuliza hayo, ndio maana huwezi kukaa bila.
juu juu na juu.
Na ndio maana Qur'ani ikaeleza wazi, ikakuwekea yani bila kipimo maalumu, ikaweka maalumu. Oa wale wanaowapenda, lazima upende, sio kujiolea tu.
Lazima upende kwanza, uoe wawili, watatu, wanne kama unaweza.
Hau nĩ wangenia, hau nĩ wangenia, hau nĩ wangenia.
No kũithia rĩ, ũrĩa ngũragia.
Aca, ũcio nĩ wĩhia, ũcio nĩ wĩhia.
Naam.
Nafikiri hapo hapo kidogo naona mmechangamka sana. Madamu naogopa, lakini sawa tu, najua utakuja msikitini.
Rũgama haha.
Najua ulikuja msikitini na unaogopa kuonekana hapa. Leo tumewafuata.
Ya huyu kwanza tumpe
Leo tumewafuata.
Kwanza naitaka
Kwanza kidogo nataka kidogo wewe Bwana Francis. Bwana Francis tulia kidogo kwanza. Madamu naona ameenda kidogo. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Amos Wajao.
Amos Wanjao, vipi, yeye ni dini gani?
Mimi ni Mkikuyu.
Dini yako ni Mkikuyu?
Eh.
Dini yako.
Haya. Ungependa kuwa Muislamu?
Naweza penda sana.
Unajua msikiti pale ulipo?
Eh, najua.
Mbona hujatembea?
Nimetembea sana huko.
Alafu inakuwaje? Oh, mlikuja na yeye.
Hata walikuwa nilete leo.
Tunakujanga na yeye huyu.
Huyu walikuwa
Naweza taka sana kuingia kwa hiyo dini.
Kanyaga huko ni mimi.
Lakini na sasa nataka kujua penye inakuanga, unaweza oa Mkikuyu ama unaweza Muislamu ama mwenye amesilimu Muislamu.
Kwanza kitu naona kinachanganya watu wengi hapa ni tofauti ya Ukikuyu na Uislamu na Ukristo. Ukikuyu ni kabila na hawezi kuacha Ukikuyu kama kabila. Uislamu ni dini, Ukristo ni dini ya watu wengine.
Na yeye huko nikimuoa.
Mke wako unaingia naye?
Eh. Yeye pia yeye anasilimu.
Pia yeye anatakiwa silimu, mnasilimu nyote.
Bibi yako.
Kwa hivyo si lazima nioe Muislamu.
Sasa huyo mke wako kama unaye sasa hivi, mnakuja mnakuwa tu Waislamu, mnaendelea na maisha.
Na mjoin. Okay, ni sawa.
Madamu unasemaje na wewe? Uwe Muislamu.
Usalimie.
Mimi naweza penda kuwa Muislamu hata mimi.
Sasa si tayari hapa tumekuja, unaweza ukasilimishwa hapa sasa hivi.
Hapana, sio saa hii.
Ha?
Sio saa hii. Eh.
Lini?
Nitajipanga, nitajileta tu huko.
Utajipanga, utajileta. Ni vizuri madamu mnajua haki inapopatikana, mnakaribisha sana. Na Waislamu si unajua ni watu wazuri. Madamu wamekaa na Waislamu Kibera, Nairobi miaka mingi. Unasema pia na utatembea msikitini.
Kwanza nilikuwa nafaa nikuje leo. Ni venye tu nimechelewa kwa kazi ya hapa na pale. Lakini Mwenyezi Mungu akiniamsha kesho ama saa ingine tunaweza wapata huko.
Si tunaenda saa hii kwani?
Oh.
Tunakuja saa hii, tunapanda hivi sawa.
Mnakuja msikitini.
Eh, saa hii.
Karibuni sana. Leo siku ya Jumapili, watu wengi wanatoka kanisani wanakuja msikitini kutembea na tunawakaribisha sana. Na vile vile mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, jaribu kufuatilia sana mawaidha ya Kiislamu na utapata haki, maana Uislamu ndio dini ya haki, zingine zote hazina uthibitisho katika maandiko. Uislamu, katika Uislamu kila kitu kiko wazi, ukweli umejitenga na upotofu na uongo uko kando kabisa. Kwa hivyo tuendelee kuandamana ili tuweze kuwafikishia ndugu zetu ujumbe wa dini. Karibuni sana. Naona kidogo, subiri kidogo mpenzi mtazamaji, naona vijana wametufuata hapa na huyu tatizo lake ni lile lile tu. Yeye anatamani, anatufuata nyuma, anasema angependa kuwa Muislamu, ila tatizo lake hawezi kaa bila kuibaiba wake za watu, watoto wa kike wa watu. Sasa ndugu yangu, uko ready kusilimu na utaacha polepole?
Niko ready. Anaweza acha kuacha kuguzaguza vitu za wenyewe.
Kwa hivyo wewe una shida na kusilimu?
Mi sina shida, lakini shida yangu ni moja, hiyo ya kuguza hapo. Unaguza huyu, unaguza ile na uko na yako kwa nyumba. Afadhali unajua, afadhali kuongea ukweli. Unaongea ukweli. Juu unaguza hii, naguza ile, bibi yangu.
Ngoja kidogo. Sasa kuna maandiko nataka mzee Yusufu akusomee.
Naam.
Kwa watu ambao wanaguzaguza, yani wanapenda hiyo shughuli. Hebu mpe maandiko hapa.
Kitabu cha Methali
Tusikie kama wao wanaofanya kama wana akili timamu.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, yani sio hatuna kidogo kabisa, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake.
Kweli.
Ngoja kwanza mwalimu.
Naam.
Kweli.
Biblia hii yenu inasema, maana tumesikia katika Qur'an usikaribie, si ni kweli? Biblia yenu inasema azinie na mwanamke hana nini?
Dinanyita.
Ana akili kabisa.
Hebu rudia tena shekhe.
Narudia tena.
Kabisa.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo mtu mwenye anazina,
Mũndũ ũraiya hau ũguo, unaiba pale, unaiba hapa, hana akili.
kwa hivyo wewe Francis huna nini?
So sina akili.
Akili.
Ngoja kwanza, subiri kidogo, subiri.
Huna akili ndugu yangu.
Francis, ngoja.
Tulia.
Una akili.
Kweli?
Wewe unapenda kufanya vile Biblia imekataza, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo una akili.
Na inasema ukifanya hivyo huna nini?
Sina akili.
Akili.
Kwa hivyo Francis, ukifanya hivyo wewe huna nini?
Sina akili lakini nikifanya
Na kwa sababu unapenda
Ndio maana
polepole
kufanya, na kwa sababu unapenda kufanya, kwa sababu unapenda kufanya hivyo, ina maana wewe huwa huna nini?
napenda Waislamu. Sijui kwa nini nawapenda hivyo. Kweli.
sina akili hata kama hivyo.
Unagaje?
Wewe hata kama sina akili pia kujikia.
Ona kuja. Nisikize basi.
Ndio hivyo naweza acha polepole.
Nisikize. Mimi kuna kitu nataka.
Si ndio?
Ndio uwe na akili.
Ona.
Ndio nilikuwa na akili.
Ramadhan.
Sasa
Ramadhan.
Naweza acha polepole.
Mimi nataka kujoin hii
Ramadhan.
Haijaisha hii.
Kiislamu.
Kuna kitu nataka kuuliza.
Saa kuna venye nataka nijue tabia zao, venye naweza ingia huko, venye siwezi fanya hivi na hivi, kukunywa pombe hivyo,
Eh. Maũndũ macio waganu.
unajua mambo ya pombe, maana umetaja mambo ya pombe.
muguka.
Ngoja na mogoka pia, maana watu wengine wanafikiri mogoka ni Uislamu. Wacha tuwaonyeshe kwanza katika sura ya 5:90.
Hamna kitu kama hiyo.
Na tunakuja huku pia.
5:90 Qur'ani. Sheikh Yusuf, hebu msomee hapa 5:90 Qur'ani.
Hii ni Kiswahili.
Ya hiyo ni ya Kiswahili, hata ya Kikuyu iko hapa Qur'ani.
Tuone.
Hata niseme hata mimi.
Sisi wote tunasoma.
Wacha tuwasomeeni. Basi tunataka kunywa sana.
Namba kwanza niwasomee kwa lugha ya Kikuyu, alafu tutasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Swahili.
Wewe ndio Gikuyu.
Mnashangaa ati sijui Kikuyu?
Ai, soma ni
Ah?
Ngeia thaa
soma nisikie.
Wacheni. Subirini, subirini basi. Na mtajua maharage mboga au futari na mjue kachumbari wa ipashi moto. Nasema hivi, Sura Al-Maida nĩ ya gatano
Kai. Niwe
thĩinĩ wa Korani mahari wa 90 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩtĩkĩtie, njohi na karata ga kũhahatĩria mũnyaka na kũhoywo mĩhianano na ũragũri na mĩguĩ wa mĩguĩ, macio nĩ magigi ma wĩra wa shaitani, tondũ ũcio mathemagei mothe nĩgetha mũgacĩre.
man.
Kwa hivyo maana wengine anafikiri sijui kusoma Kikuyu. Hebu mwalimu wasomee katika lugha ya Kiswahili.
Kiswahili inasema hivi: enyi mliamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote hayo ni uchafu na ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa.
Kwa hivyo ulevi, wale mnatumia pombe na mogoka na miraa na bangi na vinginevyo kama hivyo ambavyo vinaharibu akili, Mwenyezi Mungu anasema vitu hivyo ni nini?
Haitakiwi, ni dhambi,
Ni uchafu.
Uchafu.
chafu.
Kazi ya nani?
Shetani.
Ya muovu.
yao ni wĩra wa shaitani ũcio.
Muovu shetani.
Kazi ya nani?
Muovu.
Shetani.
Akasema muendelee ama muache?
Tua.
Si anasema tuachane na hizo vitu.
Sasa muache.
Okay.
Haya.
Nina swali.
Wewe unaweza ukasilimu.
Alafu kuna mahali hujanirudishia?
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Nina swali.
Huyu ndugu yetu anataka kusilimu, lakini angependa kujua taratibu katika Uislamu, mambo haya, nini halali, nini haramu. Kuna darasa pale msikitini. Huyu hapa, huyu shekhe huyu, unamwona huyu? Sijui kama unamwona vizuri huyu.
Namjua, namjua, namfahamu.
Huyu ndiye mwalimu pale. Na vile vile kuna Ustadhi Haji.
Sasa naweza kuja pale kwanza nijue venye inakuwaga, alafu then nisilimu ama na.
Ni sawa kabisa, wengi wanakuja kila siku wanajifunza Uislamu, hata wao sio Waislamu.
Kwa hivyo si lazima nisilimu, kwa hivyo ndio niingie kwa msikiti.
Sio lazima, sio lazima.
Oh, sawa
Kwa hivyo nakaribishwa uje usome, usome. Siku ukisikia umekinaika unasilimu.
sawa, okay kabisa, nimeelewa sasa.
Pia nami nina swali. Nina swali ndugu yangu.
Una swali gani?
Naulizaje, Ukristo ni ukweli?
Ukristo ni nini kwanza?
Ukristo ni dini?
Unaandika Ukristo ni dini?
Yeah, Ukristo ni dini.
Una andiko lolote linasema Ukristo ni dini?
Naam.
Andiko gani?
Soma wapi? Ukristo si unajua Yesu?
Yesu namjua.
Okay, soma Daniel 7:13.
Tunaongea kuhusu, anasema somoe Danieli 7:13.
13 na 14.
Danieli.
Leo utatolewa maandiko.
Danieli. Danieli ndio hii.
Danieli.
Hakuna mtu amekataa.
Yaani leo Danieli anasomwa.
Usicheke, usicheke mwenzako.
Danieli ngapi?
Subiri tukusomee, subiri tukusomee.
Danieli ngapi?
Daniel 7 13 14.
7:13 14.
Haya, tuko hapo, ni hapa.
Haya, soma zote.
13 nasema hii: nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mzee wa usiku akamleta karibu naye. 14, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalume, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hataingia We, sio usome yako, tunasoma hapa, haipatikani kamwe, na ufalume wake ni ufalume usioweza kuangamizwa.
Haitaisha. Wa kuangamizwa hata kidogo.
Hapo umepata neno Kristo.
Hapo hamna neno.
Kuna Ukristo hapo?
Sio neno ati Kristo, lakini inaeleza kumhusu mwana wa Mungu.
Nimekuuliza swali gani wewe? Nimekuuliza. Wewe umeniambia Ukristo ni nini?
Ni dini.
Aha.
Wewe umesema Ukristo ni nini?
Dini sijakataa.
Nikakuomba andiko la kuthibitisha kwamba Ukristo ni nini.
Ni dini.
Umetoa?
Nishatoa.
Kuna neno Ukristo hapo?
Iko.
Nafikiri ndugu yetu kidogo ametumia tumia mihadarati.
Wakati mwingine tutakutana.
Kwa hivyo inshallah wakati mwingine.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Kumbe hapa kuna chai.
Chai iko, mandazi iko. Karibuni.
Tumewatembelea, tunataka kuongea na nyinyi kidogo. Sisi ni Waislamu. Mimi naitwa Ramadhan. Sasa mnajua kuna msikiti hapa juu. Sasa leo tumetoka nje, watu tunazungumza na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ili tuwafundishe kuhusu Uislamu. Kama kuna maswali wako nayo mengi, wamesikia maneno maneno kuhusu Uislamu au hawajui kitu kuhusu Uislamu, sisi tunawajibu. Sasa ngoja kidogo. Kwanza tujuane. Unaitwa nani madamu? Naona unapatapata riziki kidogo, lakini sawa tu, unaweza kujibu.
Wacha niseme ya kwamba mimi kanisa naijua, kosi naisikia tu mkihubiri asubuhi, saa 7 jioni, tunasikia tu neno.
Kwanza unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Wawira.
Wawira. Haya, Wawira, uko na swali kuhusu Uislamu labda nikujibu?
Hapana, sina.
Naona wamama wametoroka, lakini naona kwenye biashara zao. Huna swali? Madamu uko na swali? Ngoja mimi nikuulize swali kidogo tu. Mimi nikuulize swali kidogo. Unaitwa nani kwanza?
Mary Muthoni.
Mary Muthoni. Asante. Mary, unasema huna swali. Lakini mimi niko na swali. Wewe dini gani? Wewe ni mtu wa dini gani?
Independent.
Independent, yani ni Ukristo kwa ufupi. Yesu namjua? Yesu alikuwa dini gani?
Ndirikania.
Anasema nimkumbushe Yesu. Anasema nimkumbushe Yesu alikuwa mtu wa dini gani? Naomba ulete Biblia hapa na Qur'ani. Tumsomee mama yetu. Aya, ngoja leta hii Qur'ani tumsomee mama yetu. Tamsomea katika sura ya 3 aya 52. Inasema hivi, na kusomea kwa lugha ya Kikuyu. Qur'ani ya Kikuyu. Qur'ani ya Kikuyu. Ambia huyo anaitwa Nyamu huyo apunguze sauti.
Hivyo.
Kwa hivyo kelele hapa, tuko sokoni, lazima kelele zitakuwepo. Inasema kana irauga ũũ, no hĩndĩ ĩrĩa Jesu onire ũremi wa kwaga gwĩtĩkia thĩinĩ wao ciana cia Isiraeli, akiuga ũũ, nĩa megũtuĩka andeithĩrĩria njĩra-inĩ ya Ngai mwene hinya wothe? Nao arutwo ake magĩcokia atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ateithĩrĩria a Ngai mwene hinya wothe, Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, nawe tuĩka mũira witũ atĩ tũrĩ aithĩramu athĩku. Koguo arutwo a Jesu hamwe na Jesu marĩ aithĩramu athĩku. Ũguo nĩguo Qur'ani ĩratwĩra. Hivyo ndivyo Qur'ani inavyotuambia kwamba Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu watiifu, wanyenyekevu.
Hmm?
Umeelewa kwamba Qur'ani inasema Yesu alikuwa ni dini gani?
Muislamu.
Na wewe ni dini ya independent ya Kikristo, sawa? Kwa hivyo wewe unampinga Yesu.
Aca tũtihũranaga na kiugo kĩa Ngai.
Asante sana. Kwa hivyo unaonaje uwe Muislamu na kama Yesu?
Rĩu tuge atĩrĩrĩ, tuiganĩre harĩa mũndũ athomaga tondũ tũhoyaga Ngai ũmwe.
Mama anasema kila mtu atosheke na aridhike kwenye dini yake.
Mungu tu ni ule moja tu.
Yupi?
Juu kanisa.
Mungu anaitwa nani?
Eh?
Mungu anaitwa nani?
Tukiarĩrĩria ndeto icio mũno. Tuwezi tukatosea kwa dini moja. Tuwezi tukatosea kwa dini moja, hapana.
Lakini
Harĩa mũndũ arerwo nĩ mũciari wake na ekora rĩ, mũndũ akaiganĩra hau.
Na kama alikuwa
kama mama alikuwa amepotea na wewe unasema ufuate tu mzazi.
Ah, mũndũ akĩmathagĩra.
Sasa ndo hapo sasa. Biblia inasema njooni tusemezane, ukaitwa ranirie. Si ni kweli? Sasa ndo maana tumekuja ili tusemezane. Kama kuna swali nini, kama kuna sehemu ambayo labda tunaona hatuendi sawa, tunasemezana. Ndio ujue sisi imani yetu tunaamini nini na sisi tujue unaamini kitu gani, ili watu waweze kujuana vizuri. Si ni kweli? Naona kuna shosho mwingine. Shosho wena kiuria. Ithuĩ tũrĩ aithĩramu, wena kiuria ũngĩhota kũũria mũithĩramu? Ngoja nimkaribie shosho hapa kidogo. Nikaribie shosho.
Gĩkũyũ mũtitakĩũĩ ũrĩa mũraria.
Turauga atiriri. Turaria atiriri. Aithĩramu twĩtĩkĩtie Ngai ũmwe.
Ona ithuĩ twĩtĩkĩtie o ũmwe.
Tunaamini Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu muumba, Ngai mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na tũgetĩkia arekio ake nginya Jesu, Muhammad. Wewe unamjua Mtume Muhammad?
Hamadi?
Muhammad.
Hapana. Huyu anakutumia Asamadi.
Ndũrĩ waigua ndungata mũrekio wĩtagwo Muhammad?
Ndimũĩ. Simjui.
Humjui? Sasa ndo leo tunakuja mjue Mwenyezi Mungu ni nani. Ndio tunajua mnajua Mungu yupo. Mwenyezi Mungu yupo. Lakini pia kuna Mtume Muhammad, muweze kumtambua ni nani.
Tunatambua ni Mungu tu.
Hapana, Muhammad sio Mungu. Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alitumwa na Mwenyezi Mungu, atumirwo nĩ Ngai mwene hinya wothe. O ta ũrĩa Ngai atũmire Jesu oke gũkũ thĩ arute andũ dini yake.
Rĩu nĩ twaiguire na tũgĩthomerwo na tũkĩigua. Rĩu mũndũ agĩthurĩrwo nĩ aciari harĩa agũtwarwo. Rĩu tondũ twathurĩirwo nĩ aciari rĩ, we ũgũthiĩ Gathoreki, ũgũthiĩ Indi, ũgũthiĩ Beba, ũgũthiĩ kũ, tũkĩrũmĩrĩra aciari. No rĩu gwa Ithiramu rĩ, marĩ kuo, ta mwanake wakwa nĩ athiaga Ithiramu na agekĩrwo ngobia.
Mama anasema wao walizoea kusomewa. Walisomewa na wazazi, wakapelekwa wengine Catholic, wengine Pefa, wengine Independent na kwingineko. Kwa hivyo wao hivyo ndivyo wanavyojua. Hawajui Uislamu, hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kisha nasema katika watoto wake kuna mmoja ambaye huenda msikitini na pia anasema huvaa tena kofia ya Kiislamu. Sasa sijui anaishi wapi huyo, aikara wako?
Aikara Nairobi.
Anaishi Nairobi huyo mtoto wake. Kwa hivyo yeye ni Muislamu.
Aikara Nairobi. Ena nguo ta ici.
Ako na mavazi kama haya.
Na ngobia.
Na kofia.
Thekaga mũno.
Mama anasema hucheka sana akiona mavazi yale.
Ndamuona
Lakini mama Maria Mutheru rĩ, mbica-inĩ rĩ, si umewahi kuona Maria mamake Yesu kwenye picha?
Nĩ tũmuonaga.
Ile ya kanisani ile wana act video, wanapiga picha na nini. Huwa amevaa kama Waislamu ama Wakristo?
Nĩ tũmuonaga we.
Akoragwo ekĩrĩte ta Mũithĩramu kana Mũkristo? Ũrĩa akoragwo ehumbĩrĩte nginya mũtwe?
Githĩ ti Mũkristo?
Maria?
Maria. Na rĩu atũciarire Ehumbĩte anga ta inyuĩ.
Eti mama, ati Maria amevaa kama nani?
Kama Muislamu.
Kama Muislamu. Na Yesu, yule Yesu wa picha huwa amevaa nguo za aina gani?
Yesu amevaa nguo refu kai.
Kama hii yangu. Kwa hivyo anafanana na watu wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu na mama yake katika picha za kanisani, wao wanaonekana wao ni watu wa dini ya Kiislamu. Kweli si kweli?
Ukweli.
Unaonaje naye uvae kama Mariamu? Tuko na vitambaa vizuri pale kwenye nani, kwenye gunia ule mfuko wetu. Tunaweza kupatia ufanane na Mariamu, unasemaje?
Fanana eh? Oi. Naweza fanana na yeye lakini siwezi fan because nakuanga nimetosheka na hizo.
Wewe umetosheka na nguo fupi?
Hapana, unajua sisi penye tunakuwa tunachanganya nguo. Sasa mtu ako na fupi, ako na refu.
Lakini Biblia inasema uvae refu ama fupi?
Refu.
Kwa hivyo ukivaa fupi unapinga nini? Ngoja tumsomee maandiko kidogo. Hebu tumsomee katika kitabu cha Timotheo.
Timotheo.
Kwanza tumsomee kwenye Qur'ani. Alafu tuende kwenye Biblia.
Sawa.
Qur'ani iletwe hapa. Qur'ani 33:59 isomwe. Nifungulie 33:59 Qur'ani.
33:59 inasema hivi. 59 asikie vile inasema Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Inasema hivi. Mama, umewahi kuona Qur'ani? Kwa hiyo ni mara yako ya kwanza kuona Qur'ani. Okay, 59 inasema hivi. Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutawapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu.
Kwa hivyo hapa Qur'ani inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani rehma na amani ziwe juu yake, anaambiwa na Mwenyezi Mungu awaambie wake zake, wives, na wanawake wa Kiislamu na wanawake wengine kwamba wajiteremshie nguo zao vizuri. Ukiteremsha nguo ina maana itafunika kila lakini ukiinua juu inafunua kila
kitu, kitu.
Haya, hiyo si ni Qur'ani? Hiyo si ni Qur'ani imesema hivyo? Imesema vizuri ama vibaya?
Vizuri.
Tusikie hasa kwenye Biblia yenu ya kanisani, Timotheo wa pili 2:8, anza 8.
2:8 nasema hivi: basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Biblia inasema hapa inatakiwa wanaume waongoze kwenye sala wakiinua mikono iliyotakata pasina hasira wala majadiliano. Na ndio maana huyu imamu wetu ukija pale msikitini utamwona akiinua mikono anaswalisha Allahu Akbar, anainua mikono juu. Biblia inasema wanaume wainue mikono juu wakiongoza nini? Swala. Wanawake nao
vivyo hivyo, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
Tulia kidogo. Wanawake nao wanatakiwa wavae mavazi ya kujistiri, yani kuficha nini?
Kuficha mwili.
Alafu na adabu
nzuri.
Endelea.
Inaendelea nasema hivi, na adabu nzuri na moyo wa kiasi, Si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
Ndio. Kwa hivyo wanawake kama vile Torati pia.
Torati nayo pia.
Kwa hivyo wacha Mungu, wamama wacha Mungu wanatakiwa wavae mavazi ya kujistiri, mavazi ya kuficha uchi wao, wafunike nywele zao kama vile Biblia inavyosema, kama vile Qur'ani inavyosema. Kwa hivyo mama, kuanzia leo unatakiwa uvae kulingana na vile maandiko yanasema. Na maandiko yote haya yanafundisha mafundisho ya Kiislamu ama ya Kikristo. Vile ukivaa vile maandiko yamesema, watasema umekuwa mtu wa dini gani?
Kristo.
Wakiona umefunika hivyo, wamefunika vile Biblia inasema, wao watu watajua wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Lakini ukivaa miniskirt Na uvae na tumbo cut, alafu uanze kurukaruka, watasema ni mtu wa dini gani?
Mkristo.
Na Yesu anasema uvae nini?
Nguo refu.
Kwa hivyo Yesu ni dini gani?
Yesu ni dini ya Waislamu.
Kwa hivyo mfuate Yesu. Yesu anasema mfuate. Mama. Wewe unasemaje mama?
Ukweli, ukweli neno la Mungu.
Uvae nguo vile Biblia inasema watu wavae nguo
ndefu.
Nguo ndefu.
Unaonaje wewe Muislamu mama? Mimi unajua hata nikiwa pale nilikuwa nafikiri wewe ni Muislamu. Unakaa smart kama Muislamu, umefunika kichwa. Bado kidogo tu, unasemaje? Wala usiogope, sema tu.
Kuvaa nguo ndefu ni mzuri.
Una swali lolote kabla hatujaenda kuhusu Waislamu? Una swali? Haya. Inshallah. Wacha tuendelee. Shosho. Shosho.
Niwathie.
Ninafurahi sana sababu kwa kanisa yenu.
Unaonaje twende msikitini? Tuthie muthigiti.
Msikiti, leo ni usiku.
Ni usiku.
Kanisa ni asubuhi.
Mwana ũcio waku rĩ, waiga nĩ Mũislamu etagwo atĩa? Huyo kijana yako amesema ni Muislamu, anaitwaje?
Etagwo ndũĩ nguo ici kanitha nĩ nyingĩ mũno. Kũrĩ mekagĩra nguo ta ici. Rĩu ndakĩmuona na nguo ta ici rĩ, ndiũĩ kana Ndiũĩ kana nĩ mũithĩramu kana nĩ mũrugo ũrĩkũ.
Na ngobia ta ĩno.
No anyona rĩ.
Na ndũrĩ wamũria?
Karibu mama, njoo kidogo.
Ĩ ndũrĩ wamũria?
Ulize swali hapa.
Nĩ ndirĩ ndamũria.
Njoo usalimie basi.
Oka rĩ, ũgerie mũno ũmũrie.
Ndĩmũrie kanitha ũcio.
Ĩni. Na akwĩra nĩ mũithĩramu rĩ, ũmwĩre etagwo atĩa rĩtwa rĩake rĩa gĩithĩramu.
Rĩa gĩithĩramu.
Ĩni.
Ũ nĩanjĩrire na rĩu niĩ ndingĩririkana.
Mama anasema
Nĩanjĩrire ũrĩa
anasema hawezi kukumbuka jina la mwanawe.
Nĩanjĩrire.
Yaani alivyobatizwa, sio kubatizwa, yani jina alilopewa baada ya kusilimu. Hakumbuki, maana jina lenyewe ngumu kushika.
Nĩanjĩrire. Ndamũbatithirie kanitha wakwa rĩ, nĩ Bernard Maina. Gerard Maina. No rĩu agĩũka kũrĩ kũngĩ rĩ, ithe ndagũkĩbatithio kanitha ũcio. Rĩu ndingĩmenya niĩ na nĩ mũraihu ĩ. Akĩina ũguo rĩ. Akĩrũgĩra ũguo ngakena mũno. Oh, ngauga Ngai. Na makĩrwo nĩ marĩrehwo.
No wega.
Marĩrehwo.
Tũthiĩ mũthigiti thaa ici.
Thaa ici?
Mama amesema ni usiku.
Ni usiku.
Nĩ ũtukũ. Ũikaraga kũ?
Niĩ gwitũ. Gwitũ nĩ kũnene mũno. Kũu Kaheti. Kũnene mũno.
Anasema ni mbali sana. Sio mbali sana. Kuna Waislamu huko pia.
Rĩu ndagĩthiĩ kanitha wanyu ũtukũ.
Usije usiku, lakini kesho mchana unakaribishwa.
Kĩroko rĩrĩa mũkwambĩrĩria kanitha. Nĩ tirĩ o wega.
Anasema hawezi kuja usiku, atakuja mchana inshallah.
Na muoe ciana ici.
Mama anasema hao vijana wahubiriwe
Tondũ nĩcio tũrarigirie nacio rĩ.
kabisa.
Tũrarakara makĩũra. Nĩwaigua?
Sawa sawa.
Magĩthiĩ ũũ.
Mama anasema vijana wapewe dawa kabisa, wasilimishwe na waache pombe, na wengine wameacha alhamdulillah, na wengine kidogo wamelemewa na kanywaji, lakini tunaombea Mwenyezi Mungu pia aweze kuwatia imani katika nyoyo zao, waweze kuacha ulevi inshallah. Kwa hivyo dawa inaendelea na bado tuko katika mtaa wa Maganjo. Hii barabara hii unaona hivi inaelekea Othaya. Hii barabara inaelekea Othaya. Nafikiri huwa tunaonesha tu pale msikitini, huwa hatutoki sana huku nje kuonyesha tuko wapi. Ukienda hivi unaenda Mukurweini town, ni kilomita 2 peke yake tu. Hapa huu mlima huu ambao unauona hivi, ukishuka tu hapa kilomita 2 tu unakuwa uko town. Hata mguu unaenda ni dakika 10 tu unakuwa umefika tu hapa. Na inshallah hapa tunaendelea kuwapatia maneno ndugu zetu. Wengine wao wanasema wamesikia msikitini kuna adhana, wanasikia Waislamu wakiitana, ila wengi wao husema wamesikia Muislamu ametoa sauti, hawajui anaimba, hawajui anasema nini, lakini ndo kazi yetu kuwafundisha waweze kuelewa ni kitu gani kinachoendelea pale msikitini inshallah. Kwa hivyo tuendelee kuandamana pamoja inshallah, na tunaamini utapata faida nyingi inshallah. Ndugu yangu, mimi naitwa Ramadhan, nafikiri unanifahamu vizuri sana, maana huwa unakuja msikitini, kazi ya bodaboda unafanya vizuri. Hebu wafahamishe ndugu zetu wanaotazama, wanaitwa nani?
Mi naitwa Kevin Nyamo Mwaniki.
Kevin, wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Sasa mimi ni Muislamu na ni chaguo langu kuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu amenijalia, lakini nikaamua kuwa Muislamu mimi binafsi. Wewe nani alikufanya kuwa Mkristo?
Mimi naweza sema ni wazazi, juu kutoka utotoni nimejipata nikiwa niko tu kule kanisani hadi leo hii.
Na walikuambia Ukristo ni kusemaje?
Ukristo. Ukristo mimi kulingana na venye najisikia nikiwa kanisani, Ukristo ni kufuata ile dini. Unajua sasa kuna dini aina mingi, kuna Uislamu, kuna Ukristo. Yaani ni ile tu kuabudu, unaabudu tu yule tu Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Yesu namjua?
Yesu namjua.
Yesu ni nani kwako?
Yesu. Yesu naweza sema tu, unajua Yesu alikuwa kwa Biblia tunaambiwa alitumwa yaani alitumwa ili akufe juu ya kosa zetu. Kulingana na mimi naweza sema tu Yesu ni mtu tu kama ni mwana wa Mungu bado.
Yesu ni mtu ama ni mtoto wa Mungu?
Yesu ni mtoto, nasema tu ni mtoto wa Mungu bado.
Mtoto wa nyoka ni?
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto wa mtu ni?
Bado ni mtoto.
Hebu Haji sogea karibu hapa kabisa. Nakuuliza tena. Mtoto wa mtu ni? Wewe si ni mtu? Ukipata mtoto atakuwa mtu ama atakuwa nyoka?
Bado ni mtu.
Kwa hivyo mtoto wa mtu ni
Nasema tu ni mtu.
Na mtoto wa Mungu atakuwa nani?
Mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu.
Mungu akizaa watakuwa ngapi?
Mungu akizaa.
Madam, mimi nimekuona, tulikuona siku ya Jumapili, njoo. Karibia hapa. Njoo usalimie kidogo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Ati Mungu akizaa watakuwa ngapi?
Labda niseme mmoja.
Wewe ukizaa mtakuwa ngapi?
Hata Mungu nakuzaa, mimi najua tu kuumba.
Njoo karibia hapa madamu, tukumbushe jina lako. Tulienda kwao nyumbani huyu. Kwanza wacha kidogo nimsalimie madamu. Tuambie umeamua kuwa Muislamu au bado? Salimia hapa kwanza.
Bado.
Unaitwa nani?
Monica.
Mama Victor. Nakukumbuka vizuri sana. Unanikumbuka? Jina langu nakumbuka? Nani?
Ramadhan.
Ramadhan. Asante, ubarikiwe. Tunakungoja msikitini eh? Ukiamua uje. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Mungu anaweza kuzaa?
Mungu? Hapana.
Na kama Mungu hawezi kuzaa, mbona unasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Juu naweza sema ni mwana wa Mungu juu Mungu ni kuumba, aliumba wazazi wa Yesu.
Kumbe Yesu ana wazazi?
Yesu ni kuumba, aliumba wazazi wake Yesu. Yesu akazaliwa. Sasa huwezi
Nani alimzaa Yesu?
Joseph.
Una uhakika?
Niko na uhakika.
Joseph na nani?
Na Maria.
Alafu mnasingizia Mungu ujauzito.
Hapo siwezi msingizia. Kulingana na mimi, kulingana na venye nimesoma Biblia, ingawa sijaisoma kabisa. Kulingana na mimi penye nimeifikisha, naweza sema tu hivyo tu. Siwezi nikanganya tena.
Haya. Huyo anaitwa Nyamu. Nyamu, jaribu sana kuja msikitini kujifunza. Uweze kujua kwamba Mungu hafanya nini, Mungu hazai na Mungu hazaliwi. Kwa sababu tukisomea katika Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4. Nani ako na Qur'ani? Naomba tuchangamke inshallah. Msomee Qur'ani sura ya 112 Aya kwanza mpaka ya nne. Umewahi kuona Qur'ani ndugu yangu?
Hapana, labda Biblia.
Sawa, leo Qur'ani ndio hii. Guza kidogo hapa usikie kama siguze kidogo usikie raha.
Hebu gusa.
Yes, asante. Tosha.
100 na
112. Al-Ikhlas.
hapa.
Naam.
Inasema hivi, umegusa?
Nishaiguza.
Jaribu kusikia simu moja tu.
Umeshagusa eh? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwa hivyo Qur'ani inatuambia vizuri kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakufanywa nini?
Amesema hakuzaa ama hakuzaliwa.
Na kuzali?
Hakuzaliwa.
Kwa hivyo kama unasema Yesu alizaliwa na Mariamu, ina maana Yesu sio nani? Mungu hazai wala hazaliwi. Si ni kweli? Kwa hivyo Yesu amezaliwa kulingana na maandiko. Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa nani?
Hapo imenikanganya.
Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na sisi tunakwambia Mungu akizaa itakuwa basi Mungu ni wangapi?
Haiwezi kuwa.
Si mtu anazaa mtu, na Mungu akizaa si atazaa Mungu mwenzake?
Kwani Qurani haijasema Yesu anazaliwa. Sasa hapo inasema tu mambo na kuumba.
Tunaambiwa Mwenyezi Mungu hakuzaa, yani lam yalid wala yulad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala kuzaliwa. Na Yesu amezaliwa. Kwa hivyo Yesu ni tofauti na nani?
Hapana. Hiyo. Hiyo
Unaogopa kumkana Yesu?
siwezi kana.
Yesu ukiwa Muislamu humkani Yesu, unampenda Yesu, unamheshimu Yesu na usimsingizie uongo, kwa sababu Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Unamjua Mariamu?
Mariamu, nimesikia mambo, nimemsoma sana kwa Biblia.
Alifanya nini Mariamu? Kile unachokijua sana, nini alifanya?
Nasema alimpata Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Alimpataje? Barabarani akamwokota au alimpata vipi?
Anasema ilikuwa through nini? Anasema Holy Spirit ama anasema aje?
Kwa hivyo Mariamu alibeba mimba.
Wanasema alibeba mimba lakini haikuwa ya Joseph.
Haina shida. Kwa hivyo Mariamu alikuwa na mimba.
Mariamu.
Ilikuwa tumboni au mgongoni?
Hapo siwezi jua lakini kawaida
Wanawake hubeba tumboni nani mimba wapi?
kwa tumboni.
Kwa hivyo hata Yesu alikuwa wapi?
Alikuwa tumboni hata yeye.
Mwanani?
Maria mamake.
Kwa hivyo aliyezaa Yesu ni nani?
Alizaa Yesu ni Maria.
Sio nani?
Sio Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni mtoto wa Maria. Lakini kuna wenye wanasema babake Mungu. Mtoto, unaona mtoto wa Mungu. Kwa hivyo haya maneno mawili iko different, inakanganya.
Hao wanasema ndio kina nani?
Sasa ukitaka usikanganyikiwe ndio unatakiwa uwe Muislamu, kwa sababu katika Uislamu hatukanganyikiwi. Mungu ni mmoja, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Isome Qurani.
Hakuna kukanganyikiwa. Huo ndio msimamo wetu.
Mimi naweza sema Biblia iko different na Qurani.
Ni kweli wakati mwingine
Qurani inasema inapeleka hii njia, Biblia inakuja huku.
hapana. Wapi Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Biblia inasema, lakini siwezi jua ni verse gani.
Ngoja, leo ni Jumapili. Leo ni Jumapili, siku ya Wakristo wengi kwenda kanisani. Kuna Wakristo wa Jumamosi na wengine wa Jumapili. Wewe huenda kanisa lini?
Mi huenda on Sunday.
Na leo ni Sunday na hujaenda.
Leo ni siku gani?
Leo ni Sunday.
Umeenda?
Hapana, leo sikuenda.
Unafanya kazi tu?
Nilikuwa kazini.
Unaonaje wewe Muislamu ndugu yangu? Uache kukanganyikiwa na maisha.
Hiyo sasa, hiyo itabidi nijikakamue kivyangu. Nikiwa na uamuzi, tajileta mimi mwenyewe.
Vizuri, kwa sababu unajua msikitini karibu sana, na usipokuwa Muislamu utazidi kukanganyikiwa, utachanganyikiwa sana na ulimwengu huu. Mara Yesu hujui ni nani, mara hivi, yani umechanganyikiwa. Naona vile vile tuko na wengine ndugu zetu hapa wamekaribia. Usiogope, usiogope, simama. Huyo huyo, kakimbia. Pastor, pastor anakimbia. Pastor kaingia mitini. Inshallah tunaendelea na dawah, dawah mashinani, dawah mitaani, dawah vijijini. Na naona ndugu yangu uko na swali, uko na swali kuwauliza Waislamu. Mimi naomba nikujue, nikusalimie tu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Sina ubaya mimi.
Mimi naitwa Ramadhani, na wewe?
Mimi ni Peter.
Petro. Yesu ule wa Biblia na wa Qur'ani. Katika Biblia tunaambiwa alikuwa na mwanafunzi anaitwa Petro. Sasa sisi Waislamu leo tumetoka barabarani kuwafundisha wasiokuwa Waislamu kitu kidogo kuhusu Uislamu. Hapa hawa Waislamu hawa na Wakristo wako hapa kwa ajili ya kuulizana na kusemezana. Una swali lolote unaweza kuniuliza mimi Muislamu nikusaidie nikujibu. Kitu chochote kuhusu Uislamu inshallah.
Saa hii hapana, saa hii.
Unaonaje mimi nikuulize basi, wewe ni Mkristo?
Labda.
Labda. Petro wanakuwa Wakristo. Petro wengi mimi nimesikia ni Wakristo.
Wakristo.
Na wewe una uhakika wewe ni Mkristo ama ni huna dini?
Nilikuwa mwenye dini lakini siku hizi nilikaa kando kiasi.
Siku hizi umechoka na dini? Yaani umechoka na Ukristo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Hebu niambie sababu moja, kwa nini umechoka na Ukristo?
Sio kuchoka tu, ni kupumzika kiasi.
Umepumzika, umechukua leave.
Ndio.
Haya, unaonaje nikukaribishe msikitini, twende tutembee msikitini?
Lakini sio leo.
Sio leo.
Sio leo.
Unajua msikiti ulipo?
Najua, si uko hapa nyuma tu karibu na nini, na shule.
Umewahi kufika huko?
Naonea mbali kiasi.
Sasa mimi nakualika msikitini. Uje utembee, tukutembeze ndani, nje huko ujiangalilie.
Sawa sawa, kuna shida.
Utatembea?
Siku gani hiyo?
Siku yoyote uje tu.
Sawa sawa, nitakuja hapo.
Ukienda pale Mungu akijalia inshallah.
Mimi napitia huko kwa barabara naona tu kama mtu hawezi ingia. Lakini nitakuja siku moja kama
unaruhusiwa, msidanganywe na watu wanasema msikitini sijui kuna
nini. Tu mtu akipita unaogopa kuingia.
Usiogope. Karibu sana muda wote inshallah. Usiponipata mimi utampata imamu, utapata ustadhi, na kuna watu pia hapa wa msikitini watakuelekeza namna ya kutembea tembea msikitini.
Sawa sawa. Haya.
Karibu sana. Haya. Ndugu Waislamu, sasa hivi nasikia kuna vijana wako base wanachana chana vitu vyao. Pia wao wanasema wako na maswali labda ama wangetaka kuona Waislamu na kusikiza Waislamu. Nimeitwa kwenye kibanda, naomba tuambatane inshallah. Tuingie hapa kwenye kibanda inshallah, tuweze kusikia vijana wanadaisha nini inshallah.
Mko poa eh?
Hamjambo. Tuingie.
Karibu.
Haya.
Huku ni kwa separation. Separation sticker.
Karibuni, karibuni.
Stima.
Haya.
Na viti vya nguvu kweli.
Huku ndo base eh? Unaitwa nani?
Wairimu.
Wairimu, naona unashikisha shikisha hapa na ni kule nje tulikuwa tunaongeaongea na watu kuhusu Uislamu na leo tunaulizwa maswali Kama kuna mtu anataka kujifunza Uislamu au chochote kujua kuhusu Uislamu, unatuuliza sisi. Mimi nimeambatana na imamu wa msikiti wa Mukurweini hapo. Tuko na huyu Sheikh anaitwa Sheikh Yusuf, na wote ni Waislamu kama unavyoona. Sasa wewe dini gani?
Deliverance.
Deliverance ni Wakristo bila shaka. Una swali lolote unaweza kuuliza Waislamu kabla hatujatoka?
Hapana.
Unaonaje sisi tukualike msikitini na pia uwe Muislamu?
Siku ikifika ndakuja tu. Wakati inafikanga mtu unajikuta umejilete tu.
Vizuri sana. Dada yetu mwingine unaitwa nani?
Pia Wangoi.
Uko mbali kidogo, ngoja nisimame hapa. Unaitwa nani?
Pia Wangoi.
Wangoi. Wangoi ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Mimi nilikuwa nafikiri Muislamu. Unaonaje uwe Muislamu kama mimi, kama Mariamu mamake Yesu?
Ati?
Unaonaje uwe Muislamu?
Hapana.
Ama unaogopa? Hebu sema tu, unaogopa nini?
Hakuna.
Haya, sawa. Mimi naomba uniulize swali lolote kuhusu Uislamu tu unione kama nitakujibu. Anything about Islam. Uko na swali lolote?
Hapana.
Sawa, mimi naona uko na majani juu ya meza, unatafuna au?
Ndio.
Sawa. Sasa hii ukila hivi nakusaidia na nini? Madam, labda unaweza kuniambia hii ukila majani haya vipi inakuwaje?
Mimi napenda tu kushikisha. Nisikie tu maisha tu inaendelea.
Maisha yanaendelea. Yaani unapata steam ama?
Hiyo steam tu mtu anatafuta.
Steam si ni kama ulevi?
Yeah. Hiyo ulevi tu ndio mtu anasikianga tu. Unajikuta tu unakula.
Sasa madam, hivi katika Ukristo ama Deliverance mnaruhusiwa kula majani haya?
Kwa wakati huu siendi.
Umeacha?
Nimesimama kidogo.
Umepause kanisa yani?
Saa hii siendi.
Ama umechoka?
Wakati huo nilikuwa ungetumia vitu zingine.
Na unaonaje ukiwa Muislamu pia utaweza kuacha mambo haya ama ndio unaogopa kuwa Muislamu?
Sio sababu hiyo. Unaendaga unaweza kula hata hii hata mwaka hata miaka 2 na uache. Kwa hivyo ndio maana hata ukienda kwa kanisa yoyote ukiamua kuacha chochote si unaacha. Kwa hivyo siwezi sema dini yote ni mbaya.
Mimi nakuombea Mungu uwe Muislamu. Na ukiwa Muislamu utapendeza sana, kwa sababu Uislamu unaelekeza mambo mengi mazuri na unakataza mambo mengi mabaya. Una watoto labda?
Watoto niko nayo.
Unaonaje walete sisi tuwafundishe dini polepole na wewe uendelee kufikiria?
Tutaongea na wao, wakikubali tutakuja.
Sawa sawa. Barikiwe sana mama. Na sijui kama wazee mko na swali kuhusu Uislamu. Asante. Sisi basi tutaelekea na mnakaribisha msikitini. Naona muda wetu umeisha, kwa hiyo tunarudi pale msikitini. Naam.
Tumeshukuru kwa venye mmetukaribia.
Asante sana. Pia sisi kwa kutukaribisha pia tunashukuru. Asante. Na vile vile kwa ndugu zetu Waislamu pia, maana kuna miradi mingi tunafanya pia tuwakumbushe inshallah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza kabisa tunashukuru tangu tulipoanza katika harakati yetu hii mpaka tumeweza kufika hapa ni kama ni kileleni. Ndugu zetu nao tutazama, tuelewe ya kwamba hii ndiyo kazi na juhudi ambayo kwamba iko katika upande wa Mukurweini. Ule mosque uliojengwa katika mahali hapo ni msikiti ambao kwamba unahitaji sana kazi kama hii ndipo uweze kupata maamuma. Na vile vile huku ni mahali ambapo kwamba katika mambo ya Uislamu yalieleweka ndivyo sivyo, yakaeleweka hapa na pale. Tunajaribu kunyorosha kwanza sauti na kauli kuonesha kwamba zile propaganda ni kinyume na Uislamu ulivyo. Tunaweza kutoa kuweka katika Uislamu katika asili yake. Ndio maana tumetoka tunatembea nyumba kwa nyumba Kuhakikisha ya kwamba tunawaonesha ndugu zetu ni nini Uislamu na kwa nini watu wanakuwa Waislamu. Kwa hivyo kile cha zaidi ambacho kwamba tunawaeleza ndugu zangu Waislamu ni kwamba katika kazi hii inahitaji mambo mawili ambayo kwamba ni ya muhimu sana, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitolelee biamwalikum wa anfusikum, kujitolea kwa mali na nafsi. Kama unavyoona hapa tumeweza kutoka nyumbani kwetu kuhakikisha ya kwamba walio wamesilimu bado ni Waislamu, imani bado hazijapanda vile, tuweze kuwakumbusha na kuwafuata majumbani waende kwa ajili ya kutekeleza ibada. Na wale ambao kwamba sio Waislamu pia nao tuwajuze ya kwamba Uislamu ni nini, ili kesho anapoona yeyote anapita na kanzu wamjue ya kwamba huyo ni ndugu yao, kinyume na vile ambavyo kwamba alikuwa wameweza kusikia propaganda juu ya neno Uislamu. Kwa hivyo inshallah, kama siku ya leo tumeweza kufikia hapa katika senta yetu ya Maganjo ambapo ni stage. Ukiangalia nafikiri upande huu mwingine utaona magari yakitoka huku na kielekea katika upande huu. Hapa ni stage. Leo ilikuwa tukiwaelekeza wale ambao kwamba sio Waislamu kuwafahamisha ni nini Uislamu. Vile vile nafikiri upande wangu wa mkono wa kushoto yuko Sheikh wetu Al-Muazzam Al-Habib Al-Sharif Sheikh Yusuf, ambaye kwamba yeye kwa utu uzima wake tunampa sote respect kwa kuandamana na sisi, maana si rahisi kukuta msafara wa Mburukenge leo umkute mamba ndani yake, ama kwa hakika sio rahisi, lakini aliamua kujiunga na sisi ili tuweze kufikisha mbele dini ya Kiislamu. Sheikh Yusuf, faliyatafadhal mashkura.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji haumbwi, na tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu kibinadamu ambao wanatuangalia katika chaneli yetu, ama kweli haya ni mambo mazito yanayofaa kufanywa na kila mtu. Tumeanza safari yetu mapema kuzunguka nyumba hadi nyumba ili kuwatafuta wale kwanza ambao walijiunga na dini kawa wengine pengine hawezi kufika msikitini, ili tuweze kuwaangalia tatizo ni nini na mashida zao ambao wako huko wanapata matatizo gani. Ndio maana tukajitolea leo. Pamoja na hayo, tumetembea katika nyumba nyingi tu tukizungumza na ndugu zetu kibinadamu. Ama kweli kazi hii ilikuwa ni kazi ya manabii, sio kwamba ilisimama. Kazi bado inaendelea mpaka kiyama, ni kuwatumikia wale ambao wamesilimu tayari na wale ambao bado ni kuwafikishia, na si kazi rahisi, maana tunakumbana na mambo mbalimbali, na kazi hii lazima tuifanye sisi sote pamoja. Tuifanye sisi sote pamoja, wale walio mbali, wale walio karibu. Kutembea katika kuingia kila boma kuna changamoto zake, si rahisi vile, maana huku tukiteremka huku chini kuna mabonde mengine hata inabidi utumie fimbo, maana kuna milima na vijilima na miteremko ingine mikali kweli kweli. Lakini pamoja na hayo, usiku pia hata kulala unasikia mwili unauma. Kama shehe wangu hapa leo, nafikiri leo vijana ndo wataswalisha, maana zile milima alizopanda na kuteremka hatari. Kwa hiyo hamna tatizo, maana kazi si tushaizoea na tumeizoea na tutaifanya. Kwa hiyo jamani, pamoja na changamoto hizo, hawa ambao wapo katika dini ni wageni, wanahitaji kuangaliwa, wanahitaji elimu, wanahitaji kuangalia matatizo yao na wanahitaji kukuzwa imani zao. Hivi hivi watakuwa wakisilimu wakienda bila kuangalia, itakuwa hatufanyi kazi yoyote. Kwa hiyo tunashukuru kwa muda huu tulioupata wa kuzungumza na watu mbalimbali na wakatusikiza, wengine wakauliza maswali. Kwa hiyo wale watakaotazama chaneli yetu wataona ile kazi ya leo vile tumeifanya na yale maswali tumeulizwa na yale maswali ambayo tumejibu. Kwa hiyo ndugu zangu, mfuatilie sana sana, na katika kufuatilia kwenu nyinyi nanyi muweze kuungana na sisi katika kuifanya dawah katika njia mbalimbali. Si lazima we uje, unaweza kuifanya dawah ukiwa huko huko. Unaweza ukafanya kazi ya Mwenyezi Mungu kama vile alivyoanza shekhe wetu, na aya ya Mwenyezi Mungu inasema kwanza tuanze na mali.
Tayib.
Mali kwanza, mali muhimu. Na ukitaka kumgusa mwanadamu mahali amelala ni mahali iko mali.
Mali ni mali muhimu sana na ni mali na umma. Yaani kutoa hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu walai ni kazi ngumu sana, ila yule aliyeguswa na Mwenyezi Mungu moyo wake huwa laini. Kwa hiyo kama wewe huwezi kutembea pamoja nasi, unaweza ukatumia mali yako. Kisha Mwenyezi Mungu akasema nafsi. Si ndio tushajitolea hivyo kwa nafsi, tumeacha shughuli zetu, tumeacha majumba yetu, tumekuja kutembea huku kwa ajili ya nafsi. Uwezo huo wa kimali sisi hatuna. Ama shekhe wewe unaye?
Abadan.
Kwa sababu sasa tumejitolea kinafsi, tunahitaji kupewa nguvu ili na sisi tuweze kuwafikia wale ambao wako mbali, tukijua kwamba tunawalingania na wao wawe Waislamu kama sisi, wapate neema kama sisi, ili kesho waweze kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa katika hali ya salama. Kwa hayo machache yatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, sawa inshallah. Nafikiri huyo ndio tuliwaambia ni yule mamba ambaye kwamba tumebeba, wengine wote hapa ni mburukenge. Kwa hivyo huu ni msafara wa mburukenge, lakini mamba kaingia hapo ndani, sijui kaingiaje, mwenyewe yaelewa. Kwa hivyo mpaka kufikia hapa tunafunga kuanzia saa hii.
Mamba ndio hufuatwa na mburukenge, sio mburukenge wafuatwa na mamba. Mamba ndio hufuatwa na mburukenge. Msafara wa mamba lazima wawepo mburukenge.
Sasa hii ni vice versa. Huu ni msafara wa mburukenge lakini unafuatwa na mamba. Kwa hivyo tuelewe tunaelekea msikitini. Kwa hivyo inshallah. Naam, Abdurrashid.
Amin.
Naam, huyu ni kijana wetu pia ambaye kwamba ameingia katika Uislamu na tuko naye hapa. Kwa hivyo alhamdulillah, katika kufikia hapa tunasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah.
Ni sawa.
Tuko duniani kulingania dini
ya